Sasa na huyo kika kwa watoto. Gae, unaona ukipata kidada pale unapatanga gae hapa. Nyingi ziko. Usivinyane sana, kuna space. Kuna space hata huku. Nani?
Ũheo list ĩyo na the corresponding amount nĩgetha tuge nĩ twamũrĩha.
Wewe na list hiyo. Hebu nasema you have
Arauga nĩ hĩndĩ ĩra process.
The bill has been processed to be updated up to today.
Nĩgetha
They are there, but
I can quickly do the months of this so that that
Tusaidia tuweze kuwasaidia.
Haya, sawa sawa.
Kuja alafu
Kaletewa wengine, so hiyo yote ilikuwa kwa process. So mrudi pahali mlikuwa, sasa pahali mlikuwa.
Ongea, unajua mimi. Ah, sawa. Haya, tuko na Mheshimiwa Wanyoto kutoka Kuu. Tuko na Mheshimiwa Aris kutoka Muguga. Tuko huyu ndiye mjumbe wa pale Limuru Town, tunaendanga soko. Sawa sawa. So mkipata huko kuna shida, anaitwa Macharia kama mimi, na alikuwa MCA kule Bibirioni. So nafikiria tutapatia Mheshimiwa KT wawili, huyu anawakilisha.
Wakipeleka mayai sababu sasa kuku zimekuwa kubwa zinataga, sasa hawatachapwa na mikora. Ninyi mlichagua huyu kijana wetu, mnampenda, ni shujaa, anasimamia vizuri, anawaangalia. Mshikilie hapo, mshikilie wapi?
Wapi makofi ya gavana? Pigeni makofi, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Mheshimiwa Diba, warai hau, laini straight ũguo.
Kila mtu mahali hapo, asanteni sana, hata huko nyuma. Sasa si mnasikia, wewe piga hesabu hivi.
Tukikupatia kazi ukiwa daktari, enda ukuwe daktari na ufanye kazi, unalipwa na pesa ya raia, ama namna gani? Ukiwa nurse, enda fanya kazi. Na mimi nawapenda hawa wote, nitawapatia kazi, hata kuna wengine nimeajiri na hakuna mtu nitadhulumu. Lakini nikikulipa mshahara alafu uchukue pesa ya mwananchi hivi nimekulipa, alafu uende kwa barabara kusema hata hufanyi kazi, umeenda kukaa tu umegoma ndio ongeze mshahara, kesho yake mimi naweka mtu mwingine kwa hiyo kazi. Kana nyumba hiyo hata ndio mnasema hivyo? Yes, kwa vile hatuwezi kukubali ati mimi naenda kwa hospitali unapata ati mama ako pale anataka kupatiwa mtoto pale, ni mtu akwenda kupelekwa theater achinjwe, hakuna mtu. Na mwenye anafanya hiyo kazi amekula mshahara na ameenda nyumbani. Kusema ati yeye anataka kuongezwa mshahara ndio afanye kazi yake. Murutosho ndago niko tawera ligi. Ndio nilisema tuheshimiane, kazi ifanyike kwa kila mtu, tutasaidiana na madaktari, tutasaidiana na hata nurses, lakini tuheshimu mshahara na pesa ya huyu jamaa. Ama namna gani? Yes, kama yeye anauza kale pale kwa kiosk, nikimlipisha shilingi 5,000 kwa mwaka, ndio mimi nalipa naye daktari. Ama namna gani jamani? Yes.
Yeye atakujaje tena akiwa mgonjwa na bibi yake mwenye tulilipa na yeye pesa yake, anasema ati ameenda nyumbani amegoma? Tuhuma tu. Ya mwisho ni mambo ya kukosa madawa kwa hospitali. Mimi nanunua madawa kila saa. Ukienda kuangalia pale unapata usiku kuna tugari tumekuwa parking huko, tu Probox tu nini tumekaa kwa parking. Unauliza tugari tunafanya huko, kumbe watu walikuja kuiba dawa usiku. Kana tu tu. Mimi nimeweka kwa notice. Nimeweka kwa notice. Hatutafanya kazi ya bure tena. Wewe tukipatana na wewe unasimama kwa mbao, ukiwa governor ndio mnaangaliana na wewe. Kana ni hata tu. Mimi sitaruhusu mambo ya wizi, nilikataa.
Na kutumana kwa mjumbe wetu Engineer Kiragu. Nimwambie akienda pale bunge aambie president arudishe Linda Mama ili wamama waache kufungiwa. Nitumane nisitumane? Nitumane nisitumane? Mnataka Linda Mama irudishwe? Wamama waache kufungiwa kwa hospitali. Alafu wamama wakifungiwa wanaenda kulaumu gavana. Hiyo ni kazi ya gavana kweli? Gavana ndiye ameharibu Linda Mama. Sisi tumetuma Engineer Kiragu akienda pale bunge aseme Linda Mama irudishwe. Asante.
Nashukuru Mungu kwa tumetoka huku leo tuweze kuungana na jamaa wetu Wamatangi, at least amesikia kilio cha wamama. Tunamshukuru sana na tungeomba mama mwingine asiyepitia hiyo tumepitia.